Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameruhusiwa baada ya kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kabudi alipata ajali jana katika eneo la Kihonda, manispaa ya Morogoro, na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kwa mwendelezo wa taarifa na update mbalimbali, endelea kufuatilia UhondoTV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.
Imenyesha jana usiku na leo asubuhi, na mimi nashukuru hizo mvua zimenipa usingizi mwanana. Nimeweza kulala usingizi mwanana kabisa, lakini najua pia ni pamoja na mvua zilizonyesha. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu, yeye aliyeniruzuku uhai, lakini zaidi aliyenusuru jana katika ajali mbaya ya gari iliyotokea eneo la Mkundi. Hakika Mungu amekuwa ni mwema sana kwangu. Hakika Mungu amekuwa ni wa huruma sana kwangu. Na mara baada ya kupata ajali ile na hatimaye kufikishwa hapa hospitali ya mkoa kwa matibabu na huduma nyingine, basi Mungu alinielekeza tena nimkumbuke Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 23 aya ya 4. Nayo yasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Na hakika jana nilipopita katika uvuli wa mauti, Mungu mwenyewe alinisimamia, na gongo lake na fimbo yake vilinifariji. Kama mnavyoona hali yangu inaendelea vizuri na leo nimeruhusiwa. Kwa nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alinijulia hali jana baada ya tukio hili kutokea, na kwa maelekezo yake nikafikishwa katika hospitali hii ya mkoa wa Morogoro. Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na awamu ya 5. Tumeziboresha hospitali zetu na sasa zinatoa huduma bora sana. Jana nimepatiwa vipimo vyote ambavyo zamani ingekuwa ni hadithi kwamba vipimo hivyo unaweza kufanyiwa hapa. Zamani tulizoea x-ray, lakini jana nimefanya ECG, jana nimefanya ultrasound na vipimo vingi vingi kabisa. Kwa nishukuru huduma nzuri zilizoboreshwa ambazo zimenisaidia mimi kupona, lakini pia Watanzania wengi wanaopata huduma katika hospitali hizi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana madaktari wa hapa hospitali ya mkoa wa Morogoro na hasa Dr. Lyamuya ambaye wamenihudumia vyema kabisa pamoja na wauguzi wote. Huduma zao ni za hali ya juu kabisa. Ninaondoka nikiwa na moyo mkubwa wa shukrani kwao na kwa wauguzi wote. Na mimi nazidi kuwaombea Mungu awape nguvu na uwezo wa kuwahudumia wale wote ambao wanapata maafa na wanaugua hapa. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa, mkuu wa wilaya na timu yake ya wilaya ambao mara baada ya kupata ajali nao walichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha nafika hapa, na wengi wamefika kuniona na kunijulia hali. Nawashukuru sana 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 kwa ukarimu wenu. Kwa wananchi wangu wote wa jimbo la Kilosa, nataka niwahakikishie na niwape moyo kwamba mbunge wenu mteule wa jimbo la Kilosa naendelea vizuri. Ni kweli jana nilipata ajali nikiwa njiani kuja huko kutoka Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, juzi tulikuwa na shughuli kubwa sana ya kampuni ya Twiga ambayo ni matokeo ya majadiliano ambayo mimi niliyaongoza kwa muda wa miaka 3, ambapo walitoa gawio lao la kwanza toka kampuni hiyo iundwe, na kwa kweli ni ndani ya chini ya nusu mwaka. Na hayo yalikuwa ni mafanikio makubwa, kwa sababu katika mikataba ambayo tulikuwa nayo zamani, mpaka migodi hiyo ya Bulyanhulu, North Mara na Buzwagi ingefungwa bila sisi kupata hata gawio la senti 5. Lakini leo inapotokea tumeweza kujadiliana nao na tumeanza kupata gawio ndani ya muda mfupi. Hiyo ni hatua kubwa ya maendeleo makubwa. Kwa hiyo nilikwenda Dar es Salaam kwa furaha kubwa, kwa kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo alituwezesha sisi ambao tulishiriki katika majadiliano yale. Lakini nikiwa njiani jana, ili niwahi mikutano ya kampeni kule Msowero, kule Mvumi na baadaye Ludewa, na leo ilikuwa niwe Rumbiji na Kimamba. Nataka niwahakikishie wote muwe na amani, mzidi kuniombea. Mwenyezi Mungu aliyeninusuru katika ajali hii azidi kunipa nguvu, na inshallah yeye mwenyewe ndiye atujuae. Niko tayari kuendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Na kwa Watanzania wote niwashukuruni. Nimepokea simu nyingi na message nyingi ndani na nje ya nchi. Nimezihesabu zinapita message 220.
Naweza kabisa nikashindwa kuzijibu zote, lakini nataka niwahakikishie wote mlionitumia ujumbe, uwe wa WhatsApp, uwe wa maandishi, na washukuruni sana, na nitajitahidi niwajibu, lakini nikishindwa basi kupitia njia hii niwashukuruni sana. Imenigusa mno. Mimi ni nani mpaka watu wote waguswe ndani na nje ya nchi kunitakia heri ili nipone. Na nyinyi kwa ndugu zangu waandishi wa habari niwashukuru sana. Jana mmewaarifu wa Tanzania, lakini nishukuru pia mmewatoa hofu na nimeona leo pia katika baadhi ya magazeti habari hii imeandikwa. Basi niwashukuruni sana kwa kuhabarisha Watanzania, lakini niwashukuru sana pia kunipa fursa hii ya leo ya mimi pia kuweza kuongea na Watanzania, naamini wengine mbashara na wengine baadaye. Asanteni sana.